Twende. Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuwaje?
Ni best manze.
Ishakuwa manze.
Mko fiti?
Ko best.
Tuko ital.
Mi niko on
Aha.
Eh.
siku zote.
Mm.
Mi nashukuru God, nisemanga kupatana hapo inakuwa neema ya God.
Aha. Walai.
Si guaranteed.
Kila siku.
Eh.
Si ndio?
Kila siku.
Eh.
Kila siku.
Pande yako mzee inakuwaje?
Hata mimi niko on manze, imekuwa long time, another episode hapa ni Jokes Za Kibuda, karibu sana hapa tunapiga zinasonga, tunaichapa inalala, tunaisikiza inasikizika,
Mhm.
Kweli kweli kweli.
tunaikula inakulika,
Mhm.
Ehe.
tunalalisha inalala, tunaipiga inapurika.
Aha. Aha. Ziende ziende kazi inaenda.
Ziende.
Inapurika.
Ha?
Zipupeperuke tu.
Inapurika kama Gabriel Magalhaes.
Kiarsenali. Kiarsenali.
Uko juu. Uko juu. Uko juu.
Cheki wewe ni wa timu gani bro?
I mean wa City.
Uko juu. Karibu kwa the city. Hii ndio Nairobi sasa.
Yeah, hata mkijam nini, mimi ni wa City.
Cheki, si tulie tukaribishe bro.
Wewe ni wa city. Hata tukuintroduce bana.
Ah, sawa.
Tulia bana, nini?
Huyu ni guest wa wapi huyu?
Makosa ni yangu, makosa.
Umemtoa wapi bana?
Makosa ni yangu, makosa ni yangu, makosa ni yangu.
So anyway guys, tuko na guest eh. It's been a long time and tulikuwa tumepotea kidogo but we are fully back, si ndio? So guest wetu anza jibonga. Karibu.
Ai, shukran manze. Jokes Za Kibuda, nimekuwa nikitaka kuingia hii place manze.
Ehe.
Ah, mimi mabaya sana bro.
Walai. Tangu kwa mtoi.
Ali. Manze, tangu nijione sana alianzisha podcast.
Aha.
Ah, nimekuwa nikitaka kuingia hapa manze.
Walai.
Hey. Hadi nilimpigianga juzi nikamwambia, "Eh, mnafanya live recording lini?
Eh.
Niite hapo."
Eh.
Kumbe mimi ndo naitwa kama guest. But anyway, mimi naitwa Rowlins.
Aha.
Wanasema jina mbili.
Eh.
Ukitaka.
Ama yoyote.
Unafilaje?
Una filaje?
Ah, Rowlins iko Rowlins.
Tutumie gani kwa show? Rollins.
Rowlins iko best.
Anapenda kuroll.
Ba.
Unajua Uganda kuna kitu inaitwa Rolex. Sijui kama unaijua, see the watch.
Hoja Rolex.
Hii chapati mayai.
Chapati na mayai. Unaijua?
Eh, nikose aje.
Ah, wewe ni mjanja. So ulinemiwa after hiyo chapati nini?
Eh, better ngoja nikwambie the first time hata sijui.
Hii jina ilitoka wapi? Ama mkoro kuambia ilitoka wapi?
Anakwambia hata nijuanga the first time nilijua kuspell hiyo jina class 8. Sikuwa najua spelling.
Kwani
Hata sikuwa iona birth certificate hadi hiyo siku.
we
Class 8.
Class 8 mimi nilikuwa shule fulani hapa Dago ilikuwa inaitwa Lipik.
ulikuwa unasoma wapi? Ay, ina make sense, ina make sense, ina make sense.
Boy, ina make sense hadi. Unamaanisha nini?
Kama jina ilikushinda sasa.
Eh bro, nilikuwa naandika vitu zangu.
Walai.
Hey, ah. But wenyewe wazazi wanafikirianga nini wakifikirianga majina? Sasa hiyo
So wewe si chopi? Haukuwa chopi shule?
inategemea.
Ama specs ni za nini sasa kama
Inategemeanga by the way. Inategemea ni mimi ni mchopi side gani.
Oh.
Wewe ulikuwa gani?
Mimi ni Mao peke yake. Zingine uongo.
Hesabu ilikuwa juu.
Ai.
92 plus 47 ni ngapi?
Ni 139 ama ni nini? Umenimess.
Hata mimi mwenye nimeuliza sijui.
Ah, sasa unauza kitu hujui.
Wala.
Si ni kuguess tu anabahatisha.
92 plus 47, well, 139 ama.
Achana na ishapita.
Acha na ishapita manze.
Masaa imeisha.
Honest, unasemaje man?
Mimi niko poa, niko fiti.
Aha.
Yeah, tuipige tena.
Tupige tena na tena.
Ipeperuke manze kama Arsenal vile walifanya.
Walibeba Champions League.
Wapi?
EPL.
Eh?
EPL. Buda, mwisho mlibeba lini?
Mwisho?
Mlibeba lini?
Kubeba nini?
Cup EPL.
Arsenal siligongwa.
Okay, in short, current cup gani mmebeba majuzi juzi ni
Okay, check, fanya hivi. Du aje. Si unisaidie Champions League. Nisaidie, so nisaidie Champions League.
Okay, tulia. Timu gani imebeba currently?
Mwambie nisaidie, atusaidie.
Tulia,
Champion.
Champions League alafu tuongee.
acha kwa specific.
Tulia.
Tuongee, alafu tuongee.
Nasema cup.
Cup.
Nasema cup,
Nisaidie Champions.
Cup yoyote. Kuna sasa tuseme PSG.
Wacha una reason na huyu. Mwambie anisaidie Champions League ndio tuendelee hii conversation.
Kwani ni wa msanii wa timu gani?
Kama hana to move on.
Msanii wa timu gani? Msanii wa wapi?
Ile timu ilipura. Aliuza penalty ya kupura.
Okay, Arsenal siku zote.
Ah, hata sikuangalii tena man.
Cheki, amwezi go.
I think tunakosanianga hapo tu sasa.
Ojo unaweza jimala just
Ulikuwa
Sasa
wenyewe.
unajiuliza mbona unashindwa kukuja podcast.
man, kumbe ni Arsenal.
Kumbe huyu ni wa Arsenal.
Kumbe ndo shida. Hata wameshinda Premier League juzi, wamesimamisha tao.
VR ndio ilipatia Premier League.
Arsenal.
Okay, hata tuiweke hivi, what if Man U angebeba? Usikuwe biased.
Wacha na Otif niweke Champions League.
Oh, kuna utipita na Otif.
Wewe unaongea naye nini?
Cheki, kama mna ngori na mimi, kama mna ngori tu na mimi niambieni.
Kama una Champions League toka. Kama una Champions League toka.
Kenya ni 150 years bro.
Kama una Champions League toka. Lakini unaona venye hii World Cup inaendelea, nimecheki hizo ma opening games eh. Hizi games unaziwatch saa 9 sijui 5. Yeah. Lakini venye zinaendelea, nimeona Arsenal wako na chance ya kubeba. Ama wamalize number 2. Ama
Hata kama ni bibi.
Umse ako umse.
Nini mnaongea nini?
Hey, no.
So sema bado tunacheza World Cup.
Change team.
mnaweza beba.
Badilisha team.
Azi labda ya kwa ndoto.
Ai.
Nishtuke tupate wa Man U riswa.
Sasa unaona champion ni kaa ndoto zako wenyewe bado. Hadi hivyo tu.
Rowlins, unasemaje bana? We udu nini? What do you do?
Kwani we udu?
Mi
Kwani udu?
Inategemea mi udu nini wapi.
Okay, in short, what do you do, like, yeah, generally?
I'm an accountant.
Hey, Rowlins, kocha na yeye ball.
Na hesabu ya 97, na hesabu ya 97
92 plus 47 si 139.
Na kushinda, ume take time, unajua ume take time.
No, si 139 nilisemanga hiyo time.
Nafaa nirudi kuambia tu teke teke 1 plus 1 2 3 plus.
Cheki, mtarudi nyuma kwa video muangalie. Niliipata ilikuwa 139.
Yeah, alipata.
But mi ni accountant.
Wow.
Okay. Mi sinanga mambo mingi accountant. Tunanga mambo mingi, tumetulia. But kwa cheza ball sijakataa.
Nasikianga si mnakuga stone face. Mbona inaona tu unakaa tu ever smiling, kucheka tu.
Ai. Kucheka jini niko nayo peke yake. Sasa nikikasirika. Umeona economy sasa nikikasirika.
Unajua nimeshingi kujua ngasi ufanyanga hiyo mboka. Wasi wanakuga ever, ever serious.
Azi.
Yeah, ka kwetu. Like unamwangalia hivyo unaona kakumgotea kunyamazia.
Kwenyu kuna mtu amefanya accounting? Wewe. Accountant si wa kuhesabu mbuzi pale ucha. Wewe. Sidanganya watu kwa podcast.
Cheki, si mniambie tu kama mnitaki hapa mniambie. Juu sasa nikitoa maoni yangu itakuwa
Na no, leo ni yako, leo ni siku yako. Kubali tu, kubali tu, leo ni siku yako.
Cheki, bro ulikuwa unigeuzia.
Pole. Nime pull back, nime pull back, nime pull back.
Kwenye mtu ameenda hasana si ni field manager. Ya ana deal na mbuzi, kondoo, shamba.
So umemaliza? Umemaliza bro?
Na kutengeneza fence.
Hiyo ndio ukienda sana, ukienda sana.
Kutengeneza hiyo.
Nini ndio umeona kichwa? Acha kudanganya watu hapa. Hata kuuliza vitu za accounting.
Ni mbaya.
Hebu mpatie algorithm moja ya accounting ashtuke.
Cheki, tuelewane, issue inaishaje? Issue inaishaje?
Ati hebu niambie rule ya double entry.
Hapo sasa umemuua.
Ama acha tudu hivi.
Hapo sasa umemuua.
Wacha yangu ibaki pending. Wacha nirushe yule jamaa.
Hapo cheki, hapo
Asa mrushe.
Aya, chukua.
sasa cheki rolling. Hapo sasa umemuua.
Chukua. Acha nirushe yule jamaa. Aya.
Unataka ni shine?
Shine, shine.
Zi.
Shine, shine.
Okay, unacheki double entry. Umesema? Hebu repeat your question.
Hiyo rule ya double entry inamaanisha
Rule ama role?
Rule, rule, rule.
Okay, double entry inamaanisha huwezi weka 6 figure pamoja na 1 figure. Sema nimepata sasa.
Hujapata bro. Hata ningesema umepata nini, license yangu itachukuliwa.
Wala inakuwa revoke. Unajua sisi, by the way, sisi tunajuanga maybe accounting ni numbers peke yake, nyinyi mna deal na numbers. Ama kuna another aspect of accounting yenye.
Ai, accountancy numbers peke yake. Bila accountant hautajua health ya business yako.
Okay.
Hautajua kama ume make profit, kama ume make loss. Hautajua vile growth, kama company ina grow, at what point mtameet hiyo. Unajua kama ukianzisha biashara, accountant atakusaidia kucheki hadi point utameet, nitango aje. Ukifika equilibrium then upande juu, upande juu.
Na pia profit margins.
Exactly. Ako sawa huyu jamaa.
Na pia balance sheet.
Na kubalance sheet, haina shida, ndakupatia hiyo, ndakupatia hiyo. But ni vitu kaa hizo. Accountant na msee anakuanga msee. Tuseme tu ni kama vile kuna msee alisemanga ukianzishanga tu biashara, the first person uajiri accountant.
Unajibongea, si ndio?
Kweli.
Unatafuta job. Sasa mwajirini basi.
No, ukinya
So mimi niko na biashara ya sweet. True story, Tropical, mimi huuza Tropical. So profit nafaa niangalie nini, accountant atakuja kunisaidia nini? Juu mimi si nikinunua sweet X amount of money. Tuseme nimebuy pako moja thao. Si inaniletea profit ya thao mbili. Si hapo niko sawa. Ama nahitaji accountant bado?
Bado utahitaji.
Hata
Atakusaidia kuuliza kama hiyo pesa inaingia wapi? Inaingia kwa simu yako ama inaingia kwa account nyingine? Juu pesa ya biashara, pesa ya biashara si pesa yako.
si ndo yangu. Okay.
Ni pesa ya biashara.
But I think kuna job unafaa.
Oh, ina make sense. Ina make sense. Ati pesa ya biashara?
Si yako. Ni ya biashara, ni ya biashara.
Pesa ya biashara si.
Yeah, true.
Hufai kumix personal business na company, the business.
Ndio maana saa zingine napata nimekula stock wala.
Manze,
So yeye akishaniuliza inaenda wapi alafu?
sana kuzi inaenda wapi sasa? Ndio atakusaidia ku draw the margin zote. Atakuonyesha hii pesa iende wapi. Kama stock yako inafaa ku replenishiwa ama uta create a buffer stock. Vitu kama hizo.
Oh.
But I think si kila biz inafaa kuwa na accountant, si ndio?
Sasa kila.
Ati Tropical bro.
Manze hata hiyo no, nimeshindwa.
Ile unashika hivi unazunguka rodi.
I tried my best. I tried my best.
Bro, Ruto pia, Ruto alianza na kuku, alianza na chicks.
Hata nilikuwa sure.
Alikuwa na accountant. But angekuwa naye angekuwa best.
Si ndio maana sasa anauza shamba.
Hata mimi niko na biashara ya kuku.
Uko na accountant? Oh, we.
Mimi ni accountant.
Yeye ni yeye mwenyewe sasa.
Wewe ndio accountant. Na sasa ina take how long hiyo ku study hiyo course ya accounting?
Hakuna haja.
Nategemea. Kuna yenye ameanzia kwa degree. Degree si ni 4 years normally. But mali iko technical niko hiyo certification ya CPA.
Oh.
Hiyo CPA unaingia na timeline zako. But nakwambia kama ni depression, hiyo kitu inaweza kupata depression kuliko dem.
1 plus 1 nakupea depression aje?
Brother. Hiyo kitu unaweza soma, udhani umesoma lakini utafail.
Nimefail mara mingi. Unajua sasa niko section 4. So before nifike hiyo 4, nilianza lini? Nimeanza campus 23. Na nilianzanga 20, hiyo 23 nikimaliza. So hadi saa hii bado niko section 4.
Eh?
No, sasa ndo nimeingia section 4 actually.
Kwani utoki hapo?
Na ni section 6.
What? So bado?
Bado sections 2. Na ni hizo section 2 ni kaa units 6 6 6 8.
Na bado tena na bado tena nikiwa unaweza zirudia bado.
Ah, we, usiseme hivyo maana si mtihani ni in 2 months.
Sawa, iza bro.
Mi husikia wase wa finance sana sana wanakoga watu stingy. Like wanakazanga do yani.
Aje. Ah, si ndio, lazima we have to maximize the usage.
Juu sahii like ni vizuri umekaa mara tunaweza ongea story ya do, si ndio? Maybe finances. Unapata maisha ni ngumu. Niliona kuna day umepost picha fulani ya mtu amefunga risiti, anasema enzi za Kibaki hiyo ni thao, unafanya risiti, unafanya shopping hadi risiti na
Manze.
Nakumbuka hizo maenzi.
risiti inaweza kunyonga man. Sahii hata inatoshana tu kidogo yani. Like kuna hiyo margin ya do sahii. Like thao value ya thao ya sahii na ya 10 years ago ni different.
Inaitangwa time value of money.
Sana.
Time value of money. So the biggest lesson umelearn kwa hii period ya finance zenye msee ako pale nje anaweza tumia ni gani?
One thing yenye nimelearn hata na biashara yangu. Minimize all expenses yenye uko nayo.
Minimize.
Minimize all of them. Try as much as possible to minimize everything. Expenses zote. Kwanza hizi ati kama uko na dem, ati kuna girlfriend allowance. Manze nicheki kitu kayo kwa msee kwa notebook yako, man, nilikuwa
Nasikianga hiyo kitu.
Asi iko hiyo ni kitu iko.
nasikia no.
Hiyo ni lazima juu.
Kwani ana wazazi?
Sio ndo mzazi sasa.
So unapatanga una play role ya babake.
Kwani kama angetaka.
Ina depend ni girlfriend ama ni wife ama
Ai, hapana. Kama ni wife ina make sense, but girlfriend, neka girlfriend allowance. Why?
utakufa vibaya.
Hizo ni expenses zingine.
Unajua mtu kama ni mwenye anasema what is money? Yeah. Kuna wenye what is money?
But I think do haina mwisho because kuna watu wana do, tunaona wako na do but bado wana chase.
Basi inategemea basi na msee. But kama ni msee una live na hii economy, yes, I just minimize all expenses. Kama unaweza tembea, tembea, si lazima upande mat.
Yeah.
Kama si lazima upande nduthi. Ndio siku hizi watu panda nduthi.
Yeah.
Ka huwezi tembea. Tembea. Kama unataka food, pika kwa nyumba, enda kwa ofisi na packed food.
Kuna thin line between kenye unasema na ku live each moment juu ya kesho. So unacheki kuna hiyo thin line yenye like umetoka mjei, si ndio? Umepata so 7 yako ama so 8, umeenda mtaani, umeona base ya mutura, ama hiyo si supper, hiyo ni tu enjoyment, tuseme entertainment ama
Enjoyment, enjoyment. Unarudishia mwili shukrani.
umeenda tu mahali umepata kuna keg fulani unafaa ama unafaa upige, si ndio? Like kuna hiyo thin line yenye unasema minimize, na pia kuna hii yenye part ingine inasema rudishia mwili shukrani. So ni wapi watu wanaenda wrong? Unacheki?
I don't think ni kwenda wrong. Pia it's a personal decision. Sometimes the right decision might not seem right to someone. The right decision inakuanga very difficult to make. Haina ile comfort. Sijui kama mna get, haina ile comfort. Ile decision una make usikule mtu rando usave hiyo do. Inakuanga ngumu.
Ni ngumu jo.
Ni ngumu. Ai, hata mimi nimepitia hapo, ni ngumu.
Juu hata unaona tu ni mbao tu, mbao kama
Ni mbao, like ni mbao ambao ita affect nini?
Si ndio?
But ita affect ile time utakuja kuangalia savings zako.
cumulatively, yeah.
Ndio ujue uko pabaya. Ndio utajua hiyo ni mbaya.
Juu sahi sidhani kuna ile do yenye tunaweza weka tuseme sasa mimi nalipwa mshahara nitakuwa naeka sijui 10,000. Juu sahi ile do inakam kwa account ndo inatoka. Wewe ni kama bridge. Hii tuseme do ijaingia,
Inakuja hivi.
Inakupitia
nimeona ina most cases. Do ijaingia, unafanya job, muhindi bado hajakulipa, sawa? Uko na stress. Hiyo do inaingia, bado uko na stress. Stress ni gani? Hii itatosha kwa hii bill, hii itatosha kwa hii bill. Like unapata hata wewe mwenyewe una ile sustainability yako. Just let me tell you, 90% ya watu wenye wako employed saa hii.
Yeah.
Leo saa hii ni tarehe, leo ni date
12.
12.
12.
Yeah, 12 then.
Tafuta tu watu wa 10 ama tuseme in 10, in 50 people, watu wawili ndio wanaweza kupatia thao mbili saa hii.
Yeah.
True.
True.
Hiyo inatuonyeshaje economy ndio mbaya ama spending ndio mbaya ama tunahitaji accountant?
Makes sense.
Juu sasa saa hii si wewe unahitaji kulipwa kama accountant.
Zi ni
Juu mimi sitakuja, utakuja kwa biz yangu ama kwa, I think pia unafanya maybe KRA's books, una check hizo books za hizo returns nini. Hautakuja kwa maisha yangu For free, si ndio? Si pia wewe nafaa kunifaa nikulipe.
Eh.
So ni nini tunaenda wrong?
I think inakujanga something inaitangwa financial literacy.
Hapo sana.
Ukuja kwa financial
Usiseme na Kizungu, iseme na Swahili.
Acha upuuzi. Endelea.
I think inakwanga kitu with financial literacy. So mi vile mi nilifunzwa, pesa ikiingia, the first thing inafaa kupata ni tithe. Tithe ndio ya kwanza.
True, true, true.
Tithe iko ya kwanza. So from there ndo naanza kubudget vile itakuwa. So for someone mwenye seme ana rent, anaishi kwa rentals, usikubali kama pesa unalipa ya rent ni more than 30% of your net ni unapata. Hey manze, hama hiyo nyumba.
Ka unakula so unafaa ulipe
Kama ni sema unalipa na kuna msako na kicalc.
Salasa.
Hebu fungua calc. Seme yenye inaingia kwa account ni 30K.
Kuna simu mpya?
Ah, ni Google Pixel, bro.
Kuna Google Pixel?
Google Pixel.
Podcast inalipa. Kwani do inaendaga?
30K. So kama unalipwa 30K, the highest amount na nyumba unaishi inafaa kwa tuseme kitu ka 9K.
So hiyo tu ni uishi paipu, kuna place ingine.
Manze, uishi tu hapo tu 9K.
Kwani paipu imekutouch?
Manze, unajua mmetoka huko.
But kusema ukweli ni true.
Yeah.
Unapataga kuna ka saa hii venye kuko saa hii utapata msee ana kitu ka 15K ama 20, but msee amejikaza anaishi keja ya 11.
Manze.
So kwa hiyo 15 to 11 unabaki na huyu msee si anarudi kwa madeni.
Unabaki tu na kapane. Madeni, by the way, hiyo inakuwa
Analipwa 15,000 anaishi kwa keja 11.
manze, I
Hapana.
Hiyo si ni pressure.
make sense. I make sense.
Financial illiteracy. Kuna watu waona hiyo kitu.
Illiteracy.
Ati? Hapa sasa
Amejaribu,
Oja.
hiyo itampeleka one week.
amejaribu.
Hiyo atakuwa tu anaenda hivi kwa mama mboga.
Amejaribu.
Kijana unidharau sana huyu kijana.
Anarudishwa changeless, anasema zi financial illiteracy.
Manze. So actually inakuanga ukipata hiyo do net, the 50% of it should cover all of your expenses.
And then the 50 una save.
The 50 sasa una break down. 15% inakuja to your savings. Ni 15 ama inaanga 15 ama 30?
Juu ako na calc, wacha tuweke mtu kwa scenario. Msi ako na watu wawili, anaishi Nairobi.
Hey.
Tuende kazi.
Watu wawili.
Ati mse akona?
Ako na watu wawili, anaishi Nairobi. Ako na familia yani anaishi Nairobi na ako na watu wawili.
Ana an?
Yo, ana hiyo 30.
Either way, all zote unafaa kuicategorize to that 50%.
Yeye ndo breadwinner. Nataka unipigie hesabu. Tuone huyu jamaa
Kwanza kama uko na watu wengi.
30, si 9,000.
No, hiyo ni acha tuanze fresh.
9,000 inaenda kwa rent. Sema anaishi hiyo keja 9,000. Lakini akiona watu wawili hawezi toshea keja 9,000.
Sema 50%. So
9,000 ni bed sitter ama?
Bed sitter, yeah.
no, mnaweza toshea bro. Ukumbuki tu wazazi wetu tulikuwa tunakaa kwa single rooms.
Ya mabati tena.
Ah? Ama labda ni soshi. Unajua msee labda ni kisoshi na hata hatujui.
Ndio hiyo sasa. Hatu relate.
Okay,
Hatu relate.
Hatu relate.
nimegrow US lakini mnaweza ni show.
Bana, sisi tulikuwa kwa single room fulani ya mabati.
Walai. Si mngerudi tu ushago.
Ilikuwa roasters, side ya roasters.
Lakini mimi nimegrow Ocha. Ocha unajua space ni kubwa.
Ah, ni hata mnaweza lala nje kwa bush.
Niulize kitu ingine, do you feel kuna amount fulani kama una earn hufai kudate ama kuoa?
Wacha kwanza tuende kwa hii hesabu.
Tuko tu hapo bado kwa familia.
Tusaidie, ufai kudate? Oh.
Malizana na wale.
Hebu acha kwanza. Nini nakuanga the 50% expenses. 15 sema giving. Giving.
Piga tu hesabu, nataka tu nisaidie huyu jamaa kwa hapa hivi.
Sawa.
Kwani ni story yako hawa?
Nataka nisaidie huyu jamaa kwa hapa.
Ni story yako hawa.
30K.
Anakula 30.
So 50% yake ni 15. Tuseme, hebu fungua pia yako ama yako umeweka mbali.
Nimeacha kwa gari.
Nika kwamba sawa, usijali, kuna msee hapo nyuma anatuangalia. So 15K. Hiyo ni 50%. Hey, calc yako inakaaje? 15K hiyo ni 50%. Aha. Then 15% of 30K. Of the 30,000.
9,000.
Yeah, 9,000 actually, yeah. So plus the 9,000. Mebaki na 24. So bado
24. Umesema hii 15 imeenda tithe ama?
no, 10.
Bado hujatoa tithe.
Bado hatujatoa tithe.
Ni nini hii 15 ni gani?
15.
Mnataka kuniibia hapa. 15 ni gani?
No, zi 15% ni ya giving. That is kama Mse ako church sasa.
Oh, okay.
Kama uko church setup ni giving, kama uko hizo Offering na tithe ni separate.
Hiyo ni offering na tithe.
Tithe inakuanga the first thing actually.
Wallahi.
The first thing.
Tuendelee na hesabu.
No, bado hutaki kusikia hiyo tithe na Ame, niambie.
Ngoja. Bro, ulitoa tithe huyo nini?
Unajua kuna types of grazing. Kuna tithing, kuna zero grazing.
Sasa hiyo ndo gani tena?
So kwa hizo types.
Tithing inakuanga ya kwanza. The first thing lazima uit
It's mandatory.
mandatory.
Oja tuko na kijana wa pasta hapa, eh. Malizia.
Bede bisi kijana wa pastor though, but ni sawa bwana.
Mpe tu apige hesabu wewe ukimwambia.
Eh?
Haya.
Huyu ni accountant mzee.
30K. So tuseme umetoa 3K tithe. Umeget. Umebaki na 27.
27.
50% ya ile 30. Inakuja 50 minus 15.
15,000.
Hiyo ni expenses.
Yote ni church.
No, expenses. Ile 50% ni expenses.
Oh. Oh, yeah.
Hiyo 50% ni expense, ni rent.
So everything ina cover,
Sa kwa hiyo 9,000 ni rent.
inaingia hapo.
Inabaki ngapi?
9,000 inaingia, inabaki 6.
Inabaki 6,000. Kwa hiyo 6,000 tuna food ya 6,000 umesahau niko na watoto wawili.
Kuna food, transport. No, si unaicategorize, unaimake ikue homed.
Au umesahau ako na watoto wawili.
Sijui kama una get. Unaimake ikue homed.
Yeah.
So they una find cheaper place of Kamkunji, kuna places mingi za kubuy food.
Acha nikwambie ni ziko, but unaona 6,000 haitakufanyia shopping na haitakufit for the one month.
Mingi. In what way? Kiaje?
Piga tu hesabu in a day tuseme unatumia 400.
No, inajua inategemea na msee.
Si msee, huyu jamaa ana familia.
Inakaa kama kuna watoi, kama hujui cost manage ni inakuingia kwako sasa.
Ata cost manage aje?
Wait, E6 6K mnaivunja aje?
Ndio inafaa ikuwe na shopping na ikuwe na emergency.
Shopping.
Emergency hakuna hapo.
Cheki rent mshalipa.
Emergency buy, emergency kwa sawa.
Rent mshalipa.
Rent ushalipa.
Mshalipa rent.
Sawa, eh?
Hii 6,000 inafaa huyu mzae apafanya nayo shopping na bado food ya keja, si ndio? Shopping ya 3,000 na food ya 3,000 itamaliza mwezi.
Nategemea watoto wanatoshanaje.
Inategemea.
Tuseme around, tuende tu rough figure.
Rika gani? Rika gani?
Wako shule, si tumesema wako shule. Maybe wanaachana na one year, but ni primary school. Sidhani inaweza make.
6K ni kiasi mzee.
Si wala haiwezi make.
Hawa watoto udishi. Hawa watoto udishi. Kwanza wenye najua wa ujamaa udishi.
Wauze.
Hii story ni yake ni short yani.
Ako na wakidi wangapi?
Anajua, si unaona kata 6K.
Oh, ndo maana, story ni
Story ni yake yani.
Wala
yake.
Anitaka kumpe advice.
honest, sasa uko solo. 6,000 inakufanyia shopping na inakufulisha.
Hata 6000 ni mob sana.
Stock sisters ni mingi.
Ni mingi
Walai.
Ni mingi.
sana kwangu.
Ni mingi.
Ni mob.
Mnaishi wapi walai?
Ni mingi. Msee ni mingi. Kwanza, actually ni wewe utafute tu place una buy vitu very cheaply.
Ni mob, ni mob.
Kama ni kubuy kitu na wholesale, enda huko.
Alafu usisahau hii ndo do bado wasee wanataka kubet nayo.
Unajua mimi
Basi wa kubet.
na sherehe sijasikia ikitajwa.
Sherehe bado hujaweka.
Huyu jamaa rudi tu ushago.
Manze, arudi tu ushago tu manze.
Awache wazee jo.
Arudi tu ushago.
Ama amwage nje.
But it's actually good pia utengeneze a passive side of passive income.
Yeah.
Juu ukisema unataka ku live on your salary, haiwezi.
Haiwezi walai. Haiwezi.
Bro, ni ngumu.
Tumeona
Haiwezi.
Si
haiwezi.
Haiwezi.
uongo.
Tumeagree haiwezi.
Wewe mwenyewe utaanza kusema, ai, 6K.
So muhindi ongeze huyu jamaa do. So muhindi ongeze huyu jamaa do.
Manza kwanza Wahindi manze wanakunyimanga aje.
Bana, oh, wahindi jo.
But nimekuja kurealize man, as much as tuko kwa hii job fulani, manze side hustle ni kitu muhimu sana.
Muhimu kabisa.
Do you know why? Bro, kuna moment inafika unapata hii do, nimezoea kupata hii do kitu 29th. Sawa? Huyu jamaa amechange ameiweka date 2. Ndadu shopping yangu nakuga nimepiga hesabu inaisha date 30th. Sawa? Na hii ganji bado haijaingia. Mbele nyuma ni shughuli mimi hupiga.
Shughuli gani wapiga mbele nyuma?
Kwani nyinyi udu?
Wacha na mimi ni umeulizwa.
We, hii shughuli gani?
Unaona? Tulia. Unaona? So like mimi naweza ambia say man, tafuta ka kitu nje man, ka side hustle.
By the have a side hustle.
Ukuwe na ka backup fulani, like unajua ikienda hivi inaweza boost mali ja.
By the hata kwa hiyo side hustle.
Juu do yetu itoshi.
True.
Yeah, haitoshi.
Haitoshi.
Hata unacheki umeulizwa swali fulani, unakaa peke yako, pesa unapeleka.
Hiyo swali inakoga udu, inakoga udu.
Umeiget hiyo swali?
Kwanza wasichana manzanga salary nasikia wiki ya kwanza. Inaishanga na wiki ya kwanza.
Wiki ya kwanza huyo Mungu anampenda.
Hai.
Kuna ile inaingiaga leo jioni.
Kama umemaliza kila kitu.
Unacheza.
Ai.
Ni noma.
Ni noma by the way, ni noma by the way.
Ni mbaya.
Hey!
But kitu ingine na inatuumiza ni madeni. Hizi maloans. Hizi loans si fiti. Buda, nimechukua kwako, nimechukua kwa huyu, nimechukua kwa huyo. So salo inaingia hivi, buda na supply na baki negative.
Acha.
Tena nirudi tena nianze
Kwanza unalipa na interest.
Kwanza tena kuchukua.
Na hiyo do inakam na interest.
Na interest.
So unabaki na nini? Negative.
Unapata umelipa more than yenye ulikuwa umepea.
It's very interesting.
Unapiga hesabu, unapiga hesabu na mke hivi asubuhi naenda mboka. Buda, mboka gani na sina gani?
Hauko motivated wala.
Hakuna. Actually,
Exactly. Au feel like nafaa kuenda. Juu nafanya job juu ya nini?
Nakuja kwa hiyo mfuko imeenda.
Nafanya ya nini?
Hata venye sahii machuo zinachomwa, hata ungesikia job zinachomwa, ni venye tu.
Sasa feel kama mimi tunatoka hapo, hata kama una anio punch, hata kama una anio dhao. Manzi, hiyo ndo base man unapata unga jo.
Kuna question alikuwa ameuliza. Kuna amount of money yenye ukimake ufai kudate.
Yeah, true. Iko hivi na earn kitu, okay, 30, sawa.
30, yeah.
30 nimelipa bills nini nini 1 2, either nimebaki kitu kama kapa kinde ama kapa 12. Sawa. Ikapa 12 mama anataka fanyie 1 2 ni una get to girls treatment, una get.
Yeah, it's the manly thing.
So okay, utafanya chenye anadai, si ndio? Unabaki na, unajua ya gym mfuko wewe unaumia, sawa? Wewe unabaki na then anza kutafuta wade.
Uliza kiatu.
Si uniokolee bao mbili bro.
Mimi niko mbaya.
Ambapo pale behind the scene ulibamba mama, but mama juu deep down una go through nini?
Hebu niombe udho mbili.
Eh?
Hebu niombe udho mbili.
Bro, nisaidie na mbili.
Ah, yeah. Ungeniomba kitambo. Wala, wala.
Unafanya hivyo sasa.
Jana nilikuwa nayo, sasa nilishtua jana bana.
Wewe mbona hukuniambia jana?
Ah, buda, wrong timing bana. So, is there that amount yenye msee aki earn anafaa kuwa ako ready ku get into marriage ama relationship?
Ukisema marriage,
Ukiconsider umesema mambo ya church pia, wewe ni pastor.
I miss ngoja, mimi si pastor. Mupenda church mbaya, but not yet.
Right there with you pia mimi.
Ne. Sio sikuamini, but ni sawa.
Mimi okay, my church is like Juja Life Church. Yeah, unaijua?
I think nimeisikia. Nimeisikia.
Tujibu.
Hey. The right amount of money to date ama kuoa.
Najua
I don't think iko. One thing about marriage, if you did it the right way, inakujanga tu na sahani yake. God anakupanga na sahani yake.
Baraka.
Yeah. Ujua hadi Biblia inasemanga, when a man receives a wife, finds a good thing.
Finds a good thing. Nakoga Proverbs, okay.
Hai, ni pro. Finds a good thing, yeah. So inakujanga, ukipatanga bibi, inakujanga tu na baraka zake. Hadi mimi nakanga hivi chini naulizanga mzae vile ulioa my mom sasa, nini ilifanyika? Actually vile alikuwa ananiambia vile alioa tu mamangu, blessing ya kwanza ilikuwa our first born wetu. Ya pili alipata promotion.
First born, when do first born?
Azi. I mean, third born.
Oh, it makes sense. Junior blessing, okay. Sure.
Any shit, but ni sawa, tunaichukua. But so inakuja, I don't think it ina relate sana na chenye una earn.
Okay, nikiadd on top, mi na feel aje? But ikai design nakwambia behind the scene ina happen hivi mama ajui. Mi na feel kama na earn ile 30, sawa? Acha, okay, si poa pia kuambia mama do una earn. True.
Yeah, true.
Usiambie mama kitu una earn.
Ah, ina depend pia.
Eh?
Ina depend una date nani.
Yeah, actually
Ni akina nani mna date?
Okay, ni sawa.
ina depend, yes.
Hata pina anafaa kuwe nayo bana.
Eh?
But ina depend, yes.
Pina ya bank anafaa.
But haikuangi poa.
Sawa. Okay, hata
A man is a provider actually.
so mi na feel aje, hata kama utamdanganya, mpatie certain amount. And then umwambie mama kuna time you happen hivi na hii.
Yeah.
Okay, hapo sasa nasemaje, tafuta msee. Okay, pia kusema msee understanding, wasi wataanza kusema understanding nini? But tafuta msee mwenye mnaelewana.
True.
Na msee atakubali vile huko. Mimi hiyo tu ndo naweza sema.
Yeah.
Mi
Kama standard zake ziko, tafuta basi mwenye.
Ako anashuka kwa yako.
take yangu inaweza kuwa, take yangu inaweza kuwa like hiyo time ya courtship, dating, like kuwa open.
Ndio hapo sasa.
Ambia mdem, msupa, mi mtu wangu, mi napiganga mjei na inakuja inakuwaga on and off.
Exactly.
So unaona tunaweza sundana, nikusunde. Hapo ushakuwa honest. Ama umwambie, mi nafanya kwa hii kampuni na niko na contract ya 2 years. Na inakuwaga inaweza renew, inaweza no, usimweke life ya juu, ndio ikifika pale mbele kuna umana haizi ingia nawe kwa hiyo simu.
Naweza kosa.
Ndio hiyo sasa.
Unacheki? So kuna hiyo, na pia unajua pia mtu una date. Unaona? Hakunanga right time na story ya do.
Kweli.
Unacheki? Juu sana sana maboy tuta date downwards. Madem dating yao ni Upwards.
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 Na get, Na get.
Una get, eh? So inakuwa a bit different, but wewe kila mtu na story yake. Story yako haiwezi fanana na ya huyu. I think hiyo tunaweza isum up hiyo design, unacheki?
Kweli.
So wewe before date, na pia wewe pia unafaa ujiangalie pia growth yako pia on a personal level. Mi sana sana mi huambia madem, unajua madem hapa nje wako na ile ya kupata quick money. Kuna hiyo lifestyle unaona kwa Instagram.
Wanataka vitu ready in short.
Unaona? Unaona kwa Instagram hakuna mtu mwenye Instagram atapost failure yake. Kila mtu anapostingi success.
Yeah.
Unapata udem akikam anataka hii kitu ikuwe quick fast, sawa? Tuseme wewe yako ishakufungukia, si ndio? So udem akikam kwako, anakam kwako kama ni kama investment kwako, unapata? But inakuwa challenging in matters of ata oversee red flag zako. Huyu jamaa anangorotanga, mimi sipendi watu wanangorota. Huyu jamaa ananukisha viatu, sipendi watu wananukisha viatu, unacheki?
Juu ya hiyo do.
Ata oversee aseme, ah, in the end of the day akona do. But sasa udem angekuja na yake, hata kama si much, akona tu kitu yake yenye ina go on in her life, na wewe pia yako ina go on in your life, like hapo hata mtakuwa na clarity ya mbona mna date.
Ananiacha hivi.
Am date juu huyu ako na hii na huyu ako na hii, unacheki? So I think pia kuna kitu kaa hiyo. Pia hapo nimekuwa wise man.
Manze.
Usikia usivuka nini inaitwa talking stage. Hiyo inakuwa kitu ya maana sana. Ni wapi unajua unajiingiza.
Basi wajua ukisema hivyo na wazae. Wajua wazae walirukanga hiyo stage.
Achana na millennials. Buda, unaona sisi tukiishi life ya millennials bro, tutakuwa tu toxic mbaya.
But wameishi. Aha.
Unajua reason nasema hivyo ni unaona zamani githeri ilikuwa inatake how long kuiva?
Nini yani?
Si ilikuwa inatake 3 business days.
Man.
Sasa githeri inaiva sijui na 30 minutes.
Na pressure cooker tu unaekangwa tu hapo.
Unashindwa kwani githeri ya sasa ina depend, unajua ile fertilizer ya kitambo ilikuwa inafanya wazee wetu watulie. Hii ya saa hii ni noma. Hii ya saa hii unaambia Gen Z ati afanye kazi ati 6 months unamlipa tu 30 30 umuongezee do. Yeye ataacha job na ataiacha kwa WhatsApp.
Bro, kwanza kuna Gen Z fulani aliingianga mboka. Alikuwa anataka tu iPhone. Aliingia mboka 4 months.
Nilicheck hiyo story.
Manze akaacha hata kuambiana, alipigiwa.
After hapo akazidi.
Timono, I mean, mimi sirudi huko, mimi niliacha kazi.
Uko niliwachia.
Man, Gen Z watatuonyesha mambo, guy.
Wanaiacha WhatsApp, unakwambia HR hiyo kaa na hiyo kazi yako.
No. Ala, inani hivyo?
But in real sense, a man is a provider.
Kweli.
And what a lady needs is leadership. So usipomlead in area of finances vizuri, the downfall itakuwa juu yako, itakuwa juu ya dem.
Yeah, true.
So ukisema unafaa mwambie hii ndo tunatumia hii mwezi. Na everything if flow through that.
Thank you. Yeah. Like mlete kwa table mwambie mama niko na kapa 6 ama kapa 7, sawa? So hii nataka wewe chukua twende tupige shopping, unajua itafika.
Exactly.
So hizo zingine the rest si ndio
Hiyo pia ina depend na mtu na date pia.
Yeah.
Kuna wengine utafika uambie hiyo design, udem atakwambia ai, ama atakwambia ni sawa.
tulise, yeah.
Akishatoka shopping akwambia wala hata sijui do ilienda wapi, do tulitumiaje? Na unajua huwezi lala sasa wewe ndio tena urudi.
Manze.
Unacheza huko.
Wewe unarudi square zero.
Ah, noma.
Unaanza kujiuliza kwani do ya shopping sikutoa do ya shopping, unacheki?
Man.
Kuna hizo dynamics pia. I think pia understand point yenye unatoka.
But yeah. Ndio maana unafaa kuleta zote at the table.
Kweli. So
Unamlead in kwa hiyo area.
Na 50-50, do you believe in 50-50? Yako wera, mimi niko wera.
I believe in 100 100.
Kila mtu atoe.
Yeah.
Oh yeah, alipe rent, mimi nilipe takataka, si ndio?
No.
Bila.
No, kuna vitu zingine mwanaume unafaa kufanya, like you're a man. Lipa rent, take care of the food. Nini? Madam atachunga hao.
So unasema ukipata mtu
umesema 100 100.
100 100.
anakusunda anakuambia atalipa, ukipata mtu anakuambia yeye atakuwa analipa, hiyo ni red flag.
Sidhani. I think inategemea na ego yako.
Wewe ni mwanaume.
Inategemea na ego yako ya kimwanaume. Inategemea na ego yako.
Itakuwa ngumu kuweko.
But itapia smali. Itapia smali. Mimi personally sitakubali.
Siku moja utaambiwa tu toka na hizo paper bag zako.
Hey, unacheza bana.
Acha tuseme, unaona kwa hii 50-50, hii 100 100 yako.
Yeah.
Acha tuseme hivi, mama yako job, mimi niko mboka, sawa? So mimi sitaiweka 50-50 ama 100 100, sawa? So kuna time inaweza kuwa 180, 150 ama 30 30 90, 30 70. Unacheki?
Na get.
Hiyo nasema juu ya nini?
Unafanya mjei, si ndio? Na hii mjei kuna up and downs. Si kila time, si ndio?
Yeah.
Leo mama anaweza simamia shope ama rent. Sawa? Next time ni mi. So sitasema 100 100 50 50. Yeah. So kaa si wote tuko willing kudo, acha tucheze tu balance hiyo.
Yeah. So hiyo tunakujanga tu na communication. We bring everything to the table.
Yeah, exactly.
That's why I'm saying 100 100. You bring your 100 and my 100. We consolidate on the table.
Iko sawa.
Yeah.
So huyu jamaa alikuwaga footballer. What happened, bro?
Ulikuwa unacheza ball?
Kwanza. Hey.
So wewe ni player.
Mbaya sana.
Lakini si wa
Lakini si wa mademu.
Oh, okay. So wewe ni baller, you're a baller.
Ami ni bola sasa, mimi si Ebola.
Wewe ni Ebola.
Unachoma.
So uko na do, wewe ni baller. Oh, yani accountant, uko na do, yani wewe ni baller.
Yeye ni baller. What happened, bro? Waje tulikuwa tunacheza kana jamaa ball.
Walai.
Ulikuwa unacheza jamaa alikuwa na mbio mzee.
Sportsville, Sportsville. Ah.
Za mwizi ama za football?
Siaka, siaka, siaka.
Wacha sema zote.
Ulikuwa unacheza position gani?
Ilikuwa saba.
Ilikuwa saba.
Saba, saba.
Huko kwa wing mtu wangu.
Ay, the good old days.
So ilikuwa kidogo tu patikane World Cup. Kidogo tu.
Ah, simwambie ule kocha wa Harambee Stars alika mingi.
Msi tulikuwa tuenda hii country gani?
Ilikuwa tunaenda ilikuwa Sweden.
Sweden, ilikuwa Sweden.
Sweden.
Wewe ulikuwa uende ambao wewe au siweke huyu jamaa
Nilikuwa tuende si wote.
Huyu jamaa
Ah, ilikuwa si
kwa story.
amedharau.
wote. By the way, hapo hadi hapa niko kwako bro, niko kwako bro, niko
Umefanya mtu amekaa huyu jamaa nijue.
Mlikuwa mwende Norway ama Sweden?
kwako bro. Ah, ilikuwa Sweden.
Sweden.
Oh.
Ilikuwa Sweden, man.
Si tulikuwa tuende Norway. Tulienda Norway tukiwa under 12.
Yeah, mkaamba tu Norway.
Nilijua. Nilijua uteka hiyo, nilijua uteka hiyo.
Hey, but man. Nakumbuka Kochera.
Ndio. Hiyo utaweka hapo hivyo
Hii ni? Hii ni AI.
Sportsville. ICI. Niko na zingine actually.
Kutoka wa green watatu.
Wataeka hapo, producer ataeka hapo aone venye ulikuwa mweusi bana. Maji ya pipe imekuosha.
Bravo.
So wewe uko wapi hapo?
Mimi mdogo huko nyuma bana. Mimi ni Messi huko nyuma.
Oh, huko.
Ndio Onesa hapa amekaukiwa.
Anaweza alikuwa anacheza na manguvu juu anajua hii ndio kitu tu ako nayo kwa maisha.
Ai bro, unajua usijui kama unaweza kimbia. Magumu mguu sijui kanga. But so ulikuwa mid, si ndio?
Alikuwa anacheza umesahau.
Oh, diff. Ai, nakumbuka mi.
Defender.
Kevo ndo alikuwa. Kevo ndo alikuwa. Ama ndo alikuwa 11.
Alikuwa 11.
Ah. Hey, but the good old days, man. But ilibidi tumeretire the medical
Good ole.
Sasa
issues.
Bang.
ulijipataje all medical ndo ulitoka ukaenda accounting?
Yangu ilikuwa medical. No, nilikuwa accountant either way. Either way ningekuwa accountant.
Oh. Ili ukiwa mtoi ulikuwa una feel hii ndio course naenda kudo.
Azi, mimi nilikuwa nataka kuwa karao. Nikiwa mtoi, nilikuwa nataka kuwa karao. Nilikuwa niko chiki bila karao, walikuwa nakula.
Ulikuwa unataka kuwa politician ama?
Karao.
Politician.
Acha ujinga.
Ulikuwa unataka kuwa karao?
Ah, wewe acha mchezo. Bali nilikuwa nataka kuwa karao. In a way, juu I think my movies zilinidanganya tu. Nikiwa mtoi nilikuwa nataka tu kuwa karao.
Hizo mabunde.
Manze.
Sijui unazita majoi, sijui mimi kwa mnazitaje.
Mabunde.
Majoi.
Basi ilikuwa mabunde tu ma.
Majui. Unajua unaonanga wasi wakiongezea Kijaluo kwa story.
Zi, siji kijaka.
Si, na kwanza niliambiwa kuna sheng ya kila tribe. Inatakanga na ma tribes.
Ndio hiyo sasa.
Wakali na kwanga gari hata sasa sijui hata. I think hata hatuna.
Labda wakusmailia.
Okay, majei si ya kijaka. I think unajua majei si ndio? Hawa si wako hapa wanajua majei. Si umeona wanajua. Like ni hiyo game ya kushutiana. Huyu hujadedi, hujadedi. Mko mnacheza hizi vitu mnaunda matope na gani.
Ai.
Wait, ano watu wa 2005.
Man.
Mko na matope?
Ai. Ai, yetu ilikuwa dufu mpara Roma.
Okay, si nimecheza hizo game but hatukuwa tunaziita hivyo.
Yetu ilikuwa Police and Robber.
Oh, sasa unajua paipu hakuna space ya kucheza hizi game.
Bro, sija grow pipe.
Ah, si ungesema ulikuwa paipu.
Cheki. Yaani so wallahi hawa watu watajuanga tu naishi huko bana.
Si ungesema tu mlikuwa paipu man. Na ungeanzia hapo.
Mimi nakwambia nikitakata kubambwa tu na kamiwa tu.
Una stay paipu.
Ai, but medical issues ndio ilifanya nikaacha ball.
Oh, yeah, nakumbukanga by the way.
Hey.
Ase bro, ushajipata uko kwa mbogi fulani. Ilikuwanga Sport Villa Academy. Academy. Hadi wote walikuwa wakibombea manze kidosi. Sasa mimi bro fika mahali.
So, hao wale wanaongea na mapua.
Hey!
Ai wapi?
Atoi.
Mimi hata ungejua mimi ni bombe.
Ulikuwa usingejuanga, nilikuja kujuanga later.
Mimi ungejua.
Unacheki? Uneska, unakam. Sina Ferrari hiyo time hoja walikuwa wali kitambo hoja. Wasikia, namba gani?
Ah.
Ase walilea fiti. Shukrani.
Hao walikuwa wanaongea zile za kujad.
Alafu ile kusaga wanateremsha hapa hivi chini.
Nani? Ai, ilikuwa Asa.
Ian, si wewe, hao wengine.
Iya na Asa.
So nilijipata kwa hiyo environment. Unajua mimi nimetoka ghetto, sasa nakuja kupatana na mabola.
So, hao wana discuss climate change, wana discuss chapo za pipe.
Kata.
Kata choma.
Choma.
Okay, ile
Nikapata kumbe wapi huku la choma.
naye kama mjui mimi niko kwa the wrong circle. Unajua kitu inaitwa dinangage?
Dinangeria.
Wewe uligrow wapi?
Wrong circle.
Ai.
Huyu jamani wa kukamu.
Wrong circle. Wrong circle. Wrong circle. Wrong circle.
Hiyo kitu ya kwanza hiyo ni Kisapere, ni sheng ya Kisapere.
Nini hiyo?
Dinangage.
So unafaa kuwa unajua hiyo sasa.
Dinangage. Dinangage nini bro?
Okay, ni chapo inakatakatwa ama mandazi inakatakatwa inakuwa na supu, alafu unakula na ile pepa.
Zii, si tuko tunaitanga kata msee. Na navuta hapa hivi.
Mimi sijai kula hiyo kitu bana.
Ama choma.
Hujai kula hiyo?
Ama chafua.
Sijai dishi hiyo kitu. Mimi kitu nimekula karatasi pekee ni chipo.
Hiyo inaweza kupea Ebola. Speaking of Ebola, wewe unaonaje history ya Tirao, eh? Kwa nimeenda kwa ya Ruto.
Ya Ruto.
Anataka kuleta, alinegotiate na Trump ampatie ugonjwa ile kama Kenya man.
Mimi hata sijui nitasema nini actually.
Siku hizi tunastore ugonjwa.
But
Hautachukuliwa, it's a safe space. It's a safe, Producer amesema wewe unaweza ongea
uko sure?
Uko na right kubonga tu.
tu.
But anyway,
Subaru boys.
ka US haizi, ka US inaogopa hiyo ugonjwa. Sasa tunaweza fanya, mbona sisi tunaletewa?
Bana, mbona sisi tunaletewa?
I make sense.
Tufanye nini nayo?
I make sense.
I think hii ni kitu alikuwa amediscuss kitambo, ni venye watu wamejua sahi. Juu niliona hizo building hata zilikuwa zimejengwa jengo.
Baridi iliharakishwa.
Ah.
Hata mimi nilishangaa bana. Aje hivyo haraka.
Zilikuwa zimejengwa jengo huko Laikipia.
Ni Laikipia ama Nanyuki?
Yes, ni Laikipia, ni Laikipia msee.
Okay.
On the same thing.
Nanyuki, okay.
The same.
Nanyuki iko wapi?
Si iko Manyuki.
Iko Kenya.
Okay. Lakini unajua kila siku Prezo pia anatupatiaga tu uongo mpya mpya.
Aha.
Yaani kila siku ni Laikipia.
Ha.
Laikipia. Okay, sawa, mpya.
Laikipia nimeget. Nimeget. Jokes za Kibuda bana.
Okay, tutachukua sometime.
Acha ujinga. Tuko on the same page, tuko on the same page.
But zi. Mimi ingekuwa mimi.
But unajua ngozi ya Mwafrika Kongo wanasema hiyo kitu inawaasesi, ndio? I think.
Vibaya. Okay, but nimesikia kitu hata si ati airborne disease.
Watu wengi wamededi huko.
Hii like mkishare fluids.
Lazima ushikwe.
Unasikia mkishare fluids ka upe mama mate.
Sasa Kongo wana perform hiyo sector.
Eh? Sasa kama msee yako, ka for example uko nayo, patane na mama mate nini, hata unachiki kushikia huyo msee, huwezi affectiwa.
Huwezi wahi.
Huwezi. So hii ni fluids. Yeah, through fluids.
Sikuwa najua wallahi.
At least now you know.
But tunaweka Kongo kwa maombi, tunaweka pia wale wako US kwa maombi jo.
Manze, true. Yeah, true.
Hiyo kitu bro, unachiki hata iri ukedi. Ukedi nayo unaweza survive.
Mbona heri? But mbona heri?
Buda, hii kitu inatoka na masikio, entry zote, eh?
Lakini mbona heri?
Hakuna.
Mbona heri? Si ukuwe tu healthy.
Si ndio?
Mbona heri?
Hakuna heri bana. Kwa ugonjwa hakuna heri mzee.
Si ukuwe healthy. Ati heri.
Wewe hata ulikuwa unabonga finances sijui kusave hivi. Ugonjwa inaweza fanya tu hiyo kusave yote pap.
Bas.
Yeah, true.
By the one thing by the way nilifunzwa na a certain pastor. Always think of your health. Ukiwa
First priority.
mzee ndo ma health issues na now come. So tafuta tu mahali uko una save for your health.
Kweli.
Kama ni insurance nini.
Na upige zoezi, punguza sukari.
Piga zoezi manze. Wacha hata. Mbona
Wacha sukari.
So nini tunafaa, unajua ni wachache, nini tunafaa kuacha?
wacha hata.
Bangi, pombe, nini?
Wasichana.
Hapo na utakuwa umegusa ndugu yangu.
Bana zizi. Hapa
Hapo umeguza dunia kaa yote.
Utakuwa umeharibu ndugu yangu.
Nakumbuka hii kuna hii
Hadi?
Utakuwa umemweka nje.
song ilikuwa semanga. Ilikuwa inaendanga aje.
Malebo.
Gani?
Azima acha na malebo kuna ingine.
Ya chacha ama?
Ilikuwa ya church tukiwa watoi.
Gani? Hebu cheza tu beat.
Akani ya church naweza jua.
Sijui ni nini kitatu tenga na Yesu Mwokozi wangu.
Cheza tu beat. Ama ni hizo enzi naweza kumbuka pia. Si sigara.
Si bangi.
Hapana, nimekataa kabisa.
Nimekataa kabisa.
Si wasichana.
Si pipeline.
Huko si wasichana.
Hapana, sijakataa kabisa.
Lile ulikuwa ukiwa chuo unapangwa ukae na mdema mzee una jam. Unaona nika upendwi bro.
Wow! Ilikuwa inakaa pano. Alafu anakuweka katikati yao bro, ndio mademu wawili yao.
But hiyo ilikuwa class 4. Na class 6 class 5 ushafunzwa reproduction.
Loa.
Hey.
Unajua hapo ndo kwenyewe.
Unajua hapo.
Ulikuwa unapatikana kwa kesi za kuhaga ati mliagiana kwa flag post.
Hey.
Na ndo hii sahi watu hiyo wanachoma shule man.
Manza watoto mimi nasikia warudi shule. Mbona wanakaa home?
But man, hiyo kitu ime happen so.
Hiyo kitu imenifunza kitu moja, like time huwezi rudisha nyuma.
Hauwezi.
Juu niko sure sana hawa watu wa 8 wa 6
Manzi chenye inafanyika sasa kwa akili.
wakaambiwa tu warudi tu nyuma step 2 3 3 hours
What take time back.
Hawangefanya kitu kaa hiyo.
hawangedu hata
Hawangejaribu.
Ama wangefanya, wangewaambia, wange alert wengine.
wangefikiria.
Hey.
Yeah.
Lakini regulations za chuo pia hizi ni life za watu wetu tunacheza nazo.
I think
Naona grill hata mtoi hata hawezi toshea like Ilikuwa tu ina
man Kwanza nisikia ule dem vile alijirusha kutoka huko juu.
Manze alidunda, man.
Ai.
Na hizi emergency exit zinakuwaga wapi, by the way?
Emergency, unajua dom, unajua dom,
Ai, huo kwa dom inakuanga kweli?
Zinafaa kuwa saa hii.
kitu ya kwanza dom haifai kufungwa mlango. Kwanza ni floor ya juu imefungwa mlango. So tena inafunguka from hivi hivi nje.
Na mlango ni moja.
Star Stampede, unajua mlango inafaa upush from outside.
Yeah, inafaa upush, si kupull.
Ilikuwa noma.
I know, man.
Hey, but
Hiyo story manzeli ni.
May the soul rest in peace, man.
manze.
Tena kuna huu mdem fulani manzi, yeye alikuwa sha survive akarudi kuokoa mamori wake.
Nilicheki pia, man. Na yeye pia akadedi on that nini.
Akadedisa juu ya hiyo sasa.
Hiyo moment, eh.
Bana jo.
But unafaa sasa ufikirie mental state yao mademu wenye wako shule sasa.
Wenye walisurvive.
Wenye walikuwa hapo actually.
Ama wenye waliona.
Wenye waliona.
Kuna mwenye aliona wengine wamekwama kwa kona, anaitwa anaambiwa kwa nini? Anasema zi wakashikana hivi. Waliban kama wameshikana kwa kona.
Sasa cheki kitu kaa hiyo.
So niambie wewe umeona hiyo kitu, bro.
No. Na hebu niambie pain yenye wao waliendure wakiwa kwa hiyo state ndo wadai ndo wafike hiyo ultimate end. Hiyo ilikuwa pain nyingine dead.
Hata vile walitoa pia kwanza mafuta watu walitoa wapi?
Ai buda, si unajua tu mambo za high
Nilikuwa naona hiyo vidadi na jam tu.
Mimi nakumbuka najua hadi high school yangu my first high school walichomanga.
school, bro. Unajua tu mambo za high school jo.
So hata na design najaribu kufikiria walitoa wapi?
But Kenya wangekuwa na do like me I think wangeambiana tu jo.
Yeah, like tualatiane. Ama leo cheki, si tumeplan tukiwa tatu hivi, si ndio?
Yeah.
Cheki majamaa leo tunafanya nini tunaba? Ikifika masaa fulani mwanze kuto.
Unajua
Manzejo,
Kama
kuna malawyer
hadi
I think
wanasema hao mademu wanaweza walk free.
Ah, yeah, hapana.
You know, wanasema hivyo juu kitu ya kwanza CCTV inafanya nini kwa dom?
How?
Like hiyo kitu ya kwanza hiyo evidence inaweza kuwa inadmissible in court.
Inadmissible.
Juu CCTV iko
Kwa dom.
kwa dom ya watu.
Ni mbaya.
Hai, but sasa sisi ilisaidia.
Ngoja, ni mbaya kweli? Ilisaidia kuidentify, bro.
Okay.
But iko kwa
Okay, what if a
Sijui
corridors.
thief, what if a thief alikuwa na kama?
kama unaniget, like hii ni surveillance ya watu hii. Huku ni penye watu wana change. Huku ni penye watu wakishaoga wanatembea na towel.
Yeah, na get. Yeah.
Unacheki? Sijui kama unanipata.
Na get.
Nani ako na access ya hii CCTV?
Si ni chuo.
So hapo daro nini nje iko sawa. Si ndio maana hata ukiingia kwa hii building utaambiwa this area is being recorded.
Sasa ni kama tu hapa ndio hii hapa iko.
Unacheki? Lakini kwa dom hiyo inaweza toa wale watu pale ndani.
Ah, easy. I don't think so.
Nilikuwa nasikia kina Danson Omari wakisema I don't know, mimi mambo ya dom
Let's hope so.
I don't think so.
sijui.
Acha tuone, man.
I don't think that they will get off that easy, but
Hadi saa ingine inakaa ni kama ni usatanic, manzi. Hata iko ni culture,
manze.
Ni kama kuna mtu maybe alikuwa na hiyo spirit, energy pia ikaingia wengine man.
manzi.
But I think hata time yetu mashule zilichomekanga.
But unajua hizi yeah. Kama kuna ingine ya macha hapa ilikuwa inaitwaje? Kuna jina fulani, chuo fulani, man, ilibo. Wachiki venye ka imehappen utumishi. Ili happeningi same hivyo.
Alafu unacheki sahi
This year au ma time zenu?
Ah, kitambo, kitambo ya.
kumekuwa na hiyo time zao 2022 kumekuwa na hizi huyu ni miani.
Ni young.
Unamwamini?
Ulimaliza lini?
Yeah?
Ulimaliza lini?
2014.
14?
14 gani?
Hey bro, unafaa kuwa na bibi saa hii.
Ukiangalia macho yake huyu ni muongo huyu. 14.
Ulizaliwa lini? Ulizaliwa lini?
Simuulize nani alikuwa Minister of Education, alikuwa nani
Ulimaliza lini?
In short mi ndo mzae hapa hivi.
2014? 2014. 2014 nani alikuwa Minister of Education?
Eh? Si tulikuwa tumalize tu shule tukamtaa. Eh?
Nauliza Minister of Education alikuwa nani?
Minister of Education time yenyu ilikuwa nani?
Oh, alikuwa Matia nani?
Kani Matiang'i ama ni
Ah, si Matiang'i, alikuwa anaitwa, ngoja ngoja. Ah, ilikuwa after huyo alafu ikakuja Matiang'i.
Walifanya na Magoha.
Alikuwa anaitwa?
Umadam.
Walifanya na Magoha. Hakuwa madam. Kwani mlisoma wapi? Na kina nani hapo?
Okay, hiyo itanilipia.
Ilikuwa Kaimenyi.
Hiyo itanilipia bill.
Okay,
Kaimenyi, afu Matiang'i, afu Magoha.
no, kuna madam aliingianga education.
Eh.
Oh, madam labda US.
Ama ni mimi ndo sijui. Serious? Kuna madam.
Amina, unasema Amina.
Amina.
Amina alikuja kushikia Magoha.
Yeah, after
Ah.
Ulifanya na Amina?
nini?
Azi.
Amina surprised, Amina dilemma.
Mimi nilimalizanga 19.
Unajua nini? Mtu kaa hizi nilipia bills.
Mimi nilimalizanga 19. Ulimaliza? Mimi nilimaliza 19.
Yeah? Okay, mimi nimaliza 2017.
Kai, walai Mungu wangu.
Ulimaliza lini?
Niko wapi? Niko wapi?
Yaani 2012.
Eloi, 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 Eloi.
Yaani 2012. 2012, si ndio?
2013.
Hey!
Azi.
Uko na watoto ngapi?
Ah.
It's been 13 years since I finished my high school.
Unauliza watu ile story ilikuwa ni yeye.
Ah, ilikuwa yeye.
Usiende mbali.
Wawili wenye wanajulikana.
Unajulikana.
Usiende mbali. Ile story ilikuwa ni as in, hiyo advice umempea at least hata ya.
Zi.
Yeah.
Niko na kadem kamoja.
Umesikia msala kupea story anakuambia nani msi fulani.
No, ali maintain hapo, nilikuwa shanga.
Ati kuna best yangu.
Ai. Kumbe ni wewe.
I think hiyo ni spirit juu sasa nasikia pia si watu wamerudishwa mtaa. Mashule zimeanza
Hiyo unrest.
Manze nimeona hadi kwa plot yetu watu wamerudi kibao, man.
Bana, warudi shule man.
Kuna day nilikupigia nikikwambia naendea kuzo yangu chuo. Hiyo ilikuwa hata before hii incident happen.
Nakumbuka.
Hao walikuwa wamestrike tu, hadi wamesukuma gate.
Ai.
Sitataja hiyo shule, ni shule iko hapa town. So Kenya ili happen, wanasema huyu principal hadi wanawanyonga. Wanawanyonga like ati nywele imefika sijui hujafunga nywele hapa, unanyonga na ukuta unaambiwa fear me sijui nini.
Ati?
Naitwa nyongeza. No, sinaja nime blend na show.
Iko sawa, iko sawa.
Uko juu.
Ni jokes za Kibuda, nime blend na blend.
Iko sawa, umeingia.
Duaje. Tulikuwa tunatafuta co-host mwingine. Huyu kuja
Na blend na, sorry, pole pole, endelea.
Iko sawa.
Alikuwa na wanyonga.
Alikuwa anawachoka. Okay, alikuwa na
Jesus. Alisema nyonga tu, usiseme choke. Choke inakaa mbaya.
Pia uko na roho ya ngono dhani.
hata nilikuwa nataka kuja show, but sasa tufiche uso, tufiche sauti, akuja tuambie hii story.
Hiyo story yote.
Juzi, by the high school hizo vitu zina happen. Mwalimu anaona yeye ni superior. Tena shule yenyewe iko kwa base prominent na ina flood ndani maji. Ina flood kukinyesha kwanza hizi heavy rains. Alafu sasa principal ako na nini yake iflood, ako tu hapo kando. Hao watu isa wakisukuma maji usiku, principal anatoka anasema, mnanipigia kelele na familia yangu bana.
Anawaangalia ni kama supervise.
Nini, keep it down, keep it down, keep it down.
Vitu kaa hizo maana hii babangi man.
So hao wakavunja gate. But venye walivunja gate walipiga tu gate picha. Juu unajua shule venye yuko wajanja, wanaenda wanavunja mawindo wanasema watu yeye alivunja. We imagine shule iko na watu 1500, gate wacharge watu 1000. Kunda hiyo gate. Hiyo ndio ngapi? Si principal ameingiza na hajabet.
Ndio hizo zote zimeingia kwa mfuko yake manze.
Ama nyi wote mmechujwa karibu msee mbao, kila mtu akamna babdoa.
Na hiyo paint.
Wallahi.
Hiyo rangi. Hiyo rangi kuwa mbaya.
Ni mbaya. Manze tumeshukuru kuwa nawe kwa show. Uko na any question for Rowlins?
Nilikuwa nangoja ngoe, but ni sawa.
Mi kung'oa labda meno ni mbaya.
Ni mbaya.
So hebu tupige historia yako ya church sasa after kuwa chabol.
Kwa chabol. Hey, kwa chabol.
Juu nakumbuka Sundays mob tulikuwa tunapatana naye grao huko kwa church.
Yeah, actually ilikuwa kutoka Friday. Friday za to Sunday tulikuwa tunaingianga grao. But I think after medical issues zangu na venye nilidipingi kiasi. Ndio nilipotezanga my macho.
Yeah, nakumbuka.
Nilipoteza my left eye.
Hizo.
Hizo hizo.
So singeweza cooperate normally. So medications nini nini. Masa vile I think I siku adapt vizuri. Depression ikanigonga, suicidal thoughts nini nini. Cut the long story short, nikainvitiwa kanisa. Na
Haukuwa unaenda church back then?
Hakuwa anaenda.
I stopped.
Oh.
Mi ball. Nilikuwa naingia ball ilikuwa Sunday.
Boli ilikuwa kwa damu.
Naingia church katikati ya service natoka ka nimeenda.
Umeenda game.
Nimeenda game, grau ilikuwa kila kitu. Basa in the midst of hiyo depression, suicidal thoughts nini, nikainvite yangu church. Na a good friend of mine anaitwa Cherono. Big up. But akaninvitingi church and since that day sijaikosa kwenda kanisa.
Hiyo ndio ilikuwa turning point yako.
Turning point yangu mbaya.
Suicidal thoughts zikaishaga, depression.
Haikuisha abruptly, iliisha pole pole.
Ilikuwa gradual process.
It's a gradual growth is usually a gradual process. So hadi hiyo ilienda pole pole.
So hata umefanya poa kubonga hiyo story juu I think ni month ya mental health kwa men.
Yeah, for men.
For men mental health. Na a lot of the times men hawabongi, sindio?
Yeah, true.
Like nini ilikuwa inago kwa mind yako? Like ulikuwa unaona ni kama ni nini ilikuwa shift, ni nini ulifeel imeshift ama ulifeel like ume lose it all ndio ufike kwa hiyo position? Juu ukifika hapo, na pia ni nafurahi sana unaisema, si watu wengi wangeisema, si ndio? Ukifika kwa hiyo position, juu tunaweza saidia mtu mwenye ako pale nje maybe anapitia hiyo situation. Ni nini ilikuwa inago kwa mind? Ni nini na ni nini ilifanya useme hii ni ufala? Achana nayo.
Actually, vile ni when I lost my eye that day, after 2 days nilikuwa najifikirilia. Like, I'm a person napendanga, I like articulating my plan. I have a vision, ile vision board, unaandika kitabu what I want, what I want, nini by this time, nini nini.
Vision board.
So vile ilifika tu hivi, everything dead. So nimekaa, tulikuwa na ka ki double decker kwa room yetu. So mimi nilikuwa nalala juu, so nilikuwa nakaa huko juu, sitoki kwa nyumba, nalala. Je, ukiona hizo thoughts, Sasa una reactingi differently. Wengine unalala for long hours, unachukua hadi madawa unalala, wengine unakaa macho the whole day, the whole night. So mi nilikuwa nalala. So nimelala, nimelala. Then I think ilikuwa wedding. A particular day nikainvitiwa to wedding. So mi nimeenda to wedding. But for men, we love kuificha. Unaificha na kicheko, unaficha na jokes, unaficha na kuongea sana.
Kweli, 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 kweli.
True.
So hata the most silent person is actually the ako safe. Set mwenye ako loud.
Ndio.
Ana go through a lot.
Anakuanga ana go through a lot, anaficha, ana mask na hiyo kitu yoyote.
Ndio ana try kuficha emotions.
So mi nimecheka, I'm trying to keep up the looks, mse ako anahonga form, anahonga nini. Masa I think kwa hiyo wedding ndo nilipata na Cherono. Nilipata na Cherono, ndo sasa tukakuwa friends at that time. The next day, then after 3 weeks ndo sasa ndo tukapatana naye. Kumbe alikuwa ameingia shule fulani hapo Kwea. Tukapatana Ronga, akani-invite kanisa. So mi nimekam tu kanisa, chill guy, hataki maneno, unaingia kanisa unakaanga huko nyuma, umetulia, hutaki kuitwa, wewe ule mnaambianga mtu unasimama.
Hataki kuitwa wa mgeni.
Kuna kitu dikatia kaa hiyo. Ati naona wageni hapa. Usemwangaje? Ati
Lakini kuko na chai.
By the way, kuna chai.
after tusikie kama msiende.
But mali mimi our church vile niliingia, nilireceive vizuri actually. Well, they received me with love. Sikupelekwa mbele like normally vile inafanyikanga ocha na hizo normal other churches.
Oh yeah.
Sikupelekwa mbele. Tuliambiwa tu step out, tupelekwe mahali tuliishi, tuongeleshwe. Since that day, hata bado sikuwa naongea hiyo time. Sikuwa nimepata like a safe space ya kuongea.
Space.
But the first time nilipata hiyo opportunity ya kuongea na I talked with my pastor, Pastor Ken, hiyo time. So niliongea na yeye, nikamwaga everything. Ilikuwa ngumu by the way. Unajua
Ni noma.
the moment mwanaume ameanza kufunguka roho like ha, and kila kitu imwagike. Unaweza ongea, uintermix na vitu zingine, so hata huku articulate.
Kweli.
So pastor yako tu my pastor alinisikia tu. Alinisikia tu. Saa zingine tunataka tu mtu atusikia.
Kusikia tu, asibonge,
Hata si ati, hata kama utadu kitu tu, nisikize tu.
Hata kama utadu kitu, nisikize tu.
I just need it. Tusikie tu. So alinisikia. Ikakuwa tu hivyo tu.
Ndo saa hizo thoughts zikaisha.
As to medical, mimi personally siku seek medical help.
Uli seek medical help? Haikufika kwa hiyo point.
But kuna hii time ya nilisema time ya suicidal thoughts, niliseek other medical. Sijui kama mna get hizo kuna medicate.
Nakupata.
But hapa siku seek anything. I just needed someone to talk to. Juu sometimes bottling it up.
Hukuwa na dem?
Dem wapi?
Utapata time ya dem kweli.
Time utapata dem ya Z.
Huwezi pata.
I think itakuwa ina affect me wote.
Na the biggest lesson yenye mtu anaweza take home from your story ni gani? Wewe uli take home nini from the situation? Tukimalizia.
Ni God. God ana come through.
God.
God anasemanga, come and lay.
You appreciate God more.
I appreciate him so much. He says, come and lay down your burdens and he will give you real rest. Real rest. Si ati not realest.
And you are the realest.
Hakuna kitu kama nurture everything kwa God. That is the best thing that can ever happen to your life. It is the nonga the best thing and the best and the scariest thing. You are believing in someone you don't see.
Kweli.
You believe in someone you can't hear, hauwezi msikia akiongea, but you still trust him and you trust that he will put you on the right track. He will bring you back.
God siku zote.
God
God siku zote manze,
God siku
siku zote manze.
I think watu wame take home a lot from that situation.
zote. Sana.
Manze.
Nimeshukuru sana, si ndio?
Thanks for having me guys.
Parting shot ya mimi naweza sema ya do, mimi najuaga always pesa mingi na kidogo iko kwa akili.
Feel like.
Pesa mingi na kidogo iko kwa akili. Unaweza 100, 50, mimi ni 110. Mimi ni work better.
Work smart.
Work smart. Nimeshukuru sana. Hii imekuwa na lessons kibao.
Hey, shukran.
Kwa fiti manze.
Tumeshukuru na utakam tena na tena, si ndio?
Lazima. Mni invite tu, mimi niko.
Si tutakuinvite wewe ukuje.
Mi nitakuja.
Hata tunaweza tuonesa hapa hivi.
Iko sawa. Mimi niko ready.
Tunaombea Onesa ende majuu.
Manze, aende tu manze.
Hata nilikuwa nimeapply nini?
Visa.
Nikaacha.
Bon.
Apply hizi vitu, apply.
Apply, bro.
The only answer utapata ni yes ama no.
What's
We
Si ndio?
the worst they can say?
apply.
Si ndio?
Wewe dem unadai approach.
What's the worst?
Kenya atakwambia ni inaweza ama iwezi. Sawa, si ndio? Wewe venye umeni approach umeniomba thao mbili, si nimekwambia sina.
Yeah, ningekuomba jana.
Sawa, guys, imekuwa best manze. Imekuwa best ndio Res.
Imekuwa fiti. Kama we ni msee wa kulearn, umelearn. Yeah, hata kama umechukua point moja, mbili, tatu, iko tu sawa, ifanye kuwa positive, si ndio? And always kuwa positive. Negativity achana nayo.
Kabisa.
Manze, positive vibes only.
Kabisa. Subscribe manze, finya hiyo like button, share, furahia na mbogi.
Finya kidude.
Finya kidude manze.
Bas.
Tuna appreciate vitu mob zinakam na advertisements mingi zinakam.
Manze.
Tutawaambia in due course, ndio?
Kweli kweli, yeah.
Tuna trust God, process inaenda fiti, community na grow. We join community, tuko na community ya WhatsApp.
Yeah.
Unaweza join, tutaweka hiyo namba ya description hapo hivyo. Join community, si ndio? Na muendelee kubuy matisho, merchandise, kofia, hood.
Kweli.
Tunaleta hata vest. Si ndio?
Hata ukitaka panty.
Yote tumesense.
Ni mbaya.
Adios muchachos.
Sawa, Rollins.
Shukran manze.
Karibu bana.
Adios muchachos. Nayo nayo jo.
Till next time.
Wagwan.
Wagwan.
Imekuwa best.